Unlock all things you have in your pocket, all things you have in your life una unlock. And that's why Castle Lite wameamua kutuletea unlock au vipi bana? Castle Lite Unlock 2025 imekuwa noma sana, na mimi nimekuwa nikiita zaidi ya noma kwa sababu imekuwa kinyamwezi sana. Huu ni mchongo ambao unapatikana chini ya kizibo cha Castle Lite. So you ready to unlock this time around? If you ready, unatakiwa kunisikiliza vizuri. Ambacho unatakiwa kukifanya ni kuweza kununua Castle Lite yako, either ni ya baridi au ya moto, design fulani ambayo wewe utahisi kwamba inakukosha, right? Ukishainunua bwana, uki unlock kile kizibo kile pia, ukiifungua utaona kuna kodi ziko chini ya kizibo chako hapo. Sasa zile kodi ndo unazichukua, alafu unaenda kwenye upande wa SMS unazisend kupitia 15421. Utakuwa tayari umekwisha ingia kwenye draw, ambayo draw hii inachezeshwa kila wiki. Zitume kupitia namba 15421. Hapa kuna washindi wa laki laki ambao watajishindia hizo laki laki moja zao, lakini kuna mshindi mmoja yeye ataondoka na bingo la mlio, yani milioni 1 ya Kitanzania. Lakini pia sambamba na hivyo kuna pesa ya papo kwa papo. Kama utabahatika kushinda utaondoka nayo, utachukua kinyamwezi kajifanyie maisha yako. So what are you waiting for? Grab your Castle Lite, halafu zingatia kodi ambayo ipo chini ya kizibo, kwa sababu vigezo na masharti vimezingatiwa. Castle Lite is extra cold refreshment, lakini ni wale tu pekee ambao wana umri juu ya miaka 18 na kuendelea.
Vipi kwa wale ambao wana umri chini ya miaka 18 na kuendelea?
Tulize boli, bado wao ni watoto, wako kwenye mamlaka za usimamizi aidha wa wazazi au walezi ama vituo fulani na serikali kwa ujumla.
Okay. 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 Na serikali pia. Yeah.
Kwa hiyo wanapaswa waendelee kuishi kwenye misingi ya usimamizi mpaka pale watakapofikia umri huo mkubwa wa kuanza kujitegemea.
Kusubiri. Kunywa sana chai.
Vitu kama hivyo vinawahusu: tangawizi, maziwa,
Yeah. Jenga afya.
juisi, soda,
Maji utaamua ya moto, ya baridi, ya vuguvugu pia ni dawa.
wewe tu au kama ni maji utaamua unywe na uoge wewe tu.
Ila kwa wale miaka 18 na kuendelea.
Wale sasa ndio kula lazima kuoga hiari.
Kula Castle Lite mzee wangu, utatushukuru baadaye. Kwa sababu unapiga hela na unapata burudani pia.
Kabisa.
Maisha yanakuwa mepesi kinyamwezi.
Definitely. Simple like that.
You know, ebane, so duniani huko kuna mambo mengi sana yanatokea kakaangu. Naomba nikwambie kitu kimoja.
Yapi tena?
Hivi sasa hivi tunavyoongea, dunia ya burudani imeshikwa na 50 Cent aka 50 aka Fifi.
Dunia nzima.
Yaani imeshikwa na huyo kiukweli kupitia ile documentary yake ya Sean Combs Reckoning exactly, ambayo inaonyesha maunyama ambayo alikuwa anayafanya P Diddy.
Sean Combs.
Mle amempa maua yake, kafanya vitu ambavyo ni noma vimeonekana vya P Diddy na vitu vya mieusho vya P Diddy vimeonekana pia vya Diddy, of course, vyote vimeonekana.
Diddy.
So unajua mtu mkubwa kama P Diddy amekuwa na impact kwa watu wengi sana, ameshirikiana na watu wengi sana kufanya mbanga nyingi sana, na unaambiwa siri ya kata aijuae nani sijui. Siri ya nini aijuae kata, I don't know, something like that.
Ya mchota maji, ya mtungi, kata.
Siri ya mtungi aijuae kata au cheche ule, unajua cheche wa siri ya mtungi.
Mpaka saizi wahenga wana mbili bila.
Wahenga sasa hivi, wahenga poleni. Sasa hivi siri ya P Diddy aijuae ni 50 Cent na ulimwengu pia. So kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akaconfirm baadhi ya vitu, lakini kuna vitu fulani ambavyo vimehusisha source ambao wenyewe wanahusika moja kwa moja.
Ndio.
Kwa kuna namna unaona bora tu ukubali kwa sababu huo ndio muhusika. Na alifanyiwa kitu fulani ambacho sio kizuri kuongea, lakini ndiye ameongea. Maana yake yani kuna namna inabidi wewe uelewane tu na huyo mtu, si ndio? So kuna issue ambayo imeendelea sasa hivi.
Yeah.
Unajua huu mfululizo wa hizi documentary ya 50 Cent, namna ambavyo watu wanachambua kila siku, mtu anaenda deep na vitu kama hivyo, imekuja kuzua mambo mengine tena tofauti, especially kwenye kesi inayomhusu Tupac Shakur, mauaji yake exactly.
Documentary. Bana imeleta mpaka huko.
Na hii ndio imekuja kuwa noma kabisa. Kwa sababu gani? Kuna mtu mmoja hivi anaitwa Keefe D kama tunamkumbuka, yeah, au Dwayne Davis, ambaye huyu jamaa yeye alikuwa ni gangster, umenielewa eh? Yeah man, wenzetu gangster ni michongo ya kawaida.
Fresh tu yani, kibabe mtaani wanaelewa.
Yeah, especially kipindi hicho, umenielewa?
D alikuwa ni gangster, na huyu gangster sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe yupo zake ndani, amekamatwa kwa kesi moja ya mauaji ya rapper Tupac. Umeelewa? Keefe D alikamatwa huyu. Yeah, September fulani hivi 2023 hapa katikati alikamatwa kwa kesi ya kwamba, kwa tuhuma ya kwamba wewe ndio umemuua nani? Tupac Shakur. Sio, umenielewa?
I like that.
Exactly. Sasa kilichotokea ni kwamba sema huko ma YouTube sijui. Kilichotokea ni
That live.
kwamba Keefe D yeye aliwahi kustate ya kwamba mimi ni kweli nimehusika kwenye huo mchongo, lakini mimi sikuua. Sijui umeelewa?
Amehusikaje?
Hapo sasa alielezea, alisema kwamba huu mchongo si tulipewa mchongo na mwenye mchongo.
Kwa wenye mchongo kaleta mchongo kwa watu wa mchongo wapige mchongo. Mchongo kageuka kwa mchongo.
Umenielewa sijui? Exactly. Na anasemaje huo mchongo wenyewe unaosema kwamba yeye kahusika ni kwamba yeye alikuwa ni mwana memba kama nilivyokuambia wa gangster kwenye kundi moja kubwa sana maarufu la wa gangster linaitwa South Side Crips. Umenielewa? Yeah, na hiyo
Au wana tu gangster wana fulani wanakutana wanatengeneza
ambao wana run michongo, mambo ya hatari, yani mabunduki, wanauza drugs.
vitu fulani noma.
Wewe ukiwa na issue yako kuna mtu atakaomdondosha, unawapa mchongo aenda kufanya mambo yako, afu kama haijatokea kitu.
Unawalipa.
Umeelewa sijui?
Sasa chenguana nao wape mchongo afu usiwape chao.
Ni kesi kubwa mno. So, Davis au Keefe D yeye alikuwa ni member wa nini?
Southside.
Crips Gang. Umeelewa? Ambapo anasema 1996 alikuja mtu mmoja anaitwa Sean Combs Diddy. Umeelewa? Kwa kiongozi exactly, alienda kwa kiongozi wao huyu kiongozi wa nani?
Hapo anakwenda kama mmiliki wa Bad Boys.
Wa Southside Crips Gang, ambaye huyo kiongozi sasa alipewa mchongo na Diddy kwamba wewe unajua una vijana wa kazi. Sijui umeelewa? Kwa vijana wako wa kazi nataka niwaagize na dau langu hapa dola milioni 1. Way back kakaangu, ndio maana naambiwa Diddy tajiri kitambo.
Na swala la mitonyo kwake sio shida zake.
Sijui umeelewa? 1996 huko yeye alikuwa na dau,
At that time manake bado hata marehemu Notorious B.I.G. haja yuko hai.
yupo hai, Tupac yuko hai, umeelewa? Na hapo of course sasa Keefe D anakuambiaje?
Na Tupac ndo kaondoka 1996.
P Diddy alienda kwa boss wa kundi lao la Southside Crip Gang akawapa mchongo kwamba mimi najua una vijana wa kazi wewe, sio unataka kazi, mimi nawapa kazi kwa sababu mimi ni mtu wa kazi kweli.
Wana Kapigeni kazi. Okay,
Akasema mimi nina dola milioni 1. Hii dola milioni 1 ina pande mbili. Dola 500,000 ni kwa ajili ya mtu atakayemuua Tupac, dola 500,000 ni kwa ajili ya mtu atakayemuua Suge Knight, ambaye by then Suge Knight alikuwa ni manager wa Tupac, ambaye ni kama P Diddy alivyokuwa kwa B.I.G.
Alikuwa manager. Yeah. The Notorious B.I.G.
Sijui umeelewa?
Yani ile kombi ya Notorious B.I.G.
Kwa hiyo
na Diddy the same to Tupac Shakur na Suge Knight.
na Suge Knight. Sasa P Diddy kwa mujibu wa Keefe D ni kwamba P Diddy hakuwa sio mtu ambaye anapenda competitor. Yaani wewe ukija kama ni competitor wake basi uwe ni chini yeye awe juu. Ikitokea kuna namna wewe unakuwa juu yake, sio vitu alivyokuwa anapenda.
Na watu wengi hawapendi hivyo.
Umenielewa sijui? Kwa hiyo Keefe D ana ni wengi.
Sio Diddy pekee, watu wengi sana.
Watu wanaona kama aukam, yaani mimi inabidi niwe hapa mwenyewe.
You want to be you to the top all days.
Umenielewa? Sasa hicho ndio kilichomfanya P Diddy atoe ofa ya dola milioni 1 kwa Southside Crip Gang kwamba bana, hii dola milioni 1 hii ukimdondosha Tupac, ukimdondosha na Suge Knight nawapa yote.
No, no, no. I want somebody killed.
Ila akidondoka mmoja maana yake nalipa ya mmoja dola 500,000, ambayo tunaongelea dola milioni 1 ni bilioni 2.4 fani.
Yeah, more.
Kwa hiyo dola 500,000 ni bilioni 1.2 fani.
Ya kibongo.
Umeelewa? Sasa Keefe D anakwambiaje? Yeye alikuwa na anko wake cousin.
Bana, yeah, AKA cousin.
Umeelewa sijui? Sasa alikuwa na anko wake ambaye huyo anko wake yeye ndo ambaye anaitwa Orlando Anderson. Orlando Anderson kwa story inasemekana P Diddy na Keefe D na anko wake Orlando walikuwa zake kwenye tamasha la Mike Tyson, ambayo hilo tamasha la Mike Tyson kama mnakumbuka ndio ilikuwa tamasha la mwisho la Tupac kuhudhuria kabla ya umauti wake.
Oh yeah. Yeah.
Tupac alikuwa ni mwana anapenda sana zile ndondi, mwanaye Mike na nini, kwa alipita,
Of course. Mike. And at that time Mike Tyson was on top.
you know what I mean?
Oh.
So alipita pale
Ngoja nikamsupport mwanetu.
na Suge Knight.
Kama ambavyo labda leo tunamzungumzia labda mtu fulani Mwana FA na Mwakinyo.
Mwana FA apite kwenye pambano la Mwakinyo. Umeelewa?
Yeah.
So unaambiwa Suge Knight na Biggie kabidi na nani na Tupac kabidi wapite pale.
Yeah.
Wakapita. Sasa kwenye kupita, si Unajua Tupac alikuwa kiukweli alikuwa ni rude boy, yani alikuwa ni mkaksi, yani ni mwana fulani hivi, unajua zile.
Yeah. Of course. Uonekanaji, upoaji, uzingatiwaji.
Licha ya hivyo tu, yani ukimletea ngwe anakuzingua, sijui unanielewa.
Anajibu.
Sasa unaambiwa Tupac kuna namna alivyofika pale kwenye ile tamasha, wakati wanatoka na nini, huyo Anderson Orlando ambaye ni cousin wa Keefe D alikuwa pale na wanae. Sasa nadhani kuna namna sijui alikuwa ameiba chain ila Death Row.
Yeah, ile cheni mpya sasa. Maana si alitoa ile cheni ya alikuwa anataka kutoa cheni ya Death Row aweke cheni yake ile.
Sasa ile cheni inaonekana wale si vijana wa Southside Crip Gang, watu wa kazi.
Na walishapewa mchongo wakati huo.
Kabla walitamani ile cheni nadhani kwenye kuvuta vuta, sasa Pac akaona wananichukulia star.
Ah, okay. Au
Si unajua zile.
mimi nakumudu.
Kwa hiyo alimchezea, yani mnaambia mwana alichezeshewa vitasa, alipigwa vizuri. Sijui umeelewa?
Ambaye huyo cousin sasa.
Cousin Orlando.
Wakati huo hajui kama bwana Diddy amepeleka mchongo kwenye geng yao.
Sijui umenisoma.
Okay.
Sasa wanatoka wakina Pac na Suge Knight, na kwa story naambia Suge Knight akamwambia Pac, wewe unajua una maadui kibao mzee wangu.
Kwenye tamasha.
Usije kwa Pac unajua kwenye gari ile anatoa kichwani, unajua zile we outside baby. Yeah, anasimama juu.
Yeah. West Side.
Si uko vizuri kibanda wazi unajua? Kibanda wazi, gari inafunika roof. Kwa hiyo mwana akawa anapanda. Kwa hiyo unaambiwa alikuwa anatamba yuko na vest yake na nini.
Yeah.
Sasa unaambiwa Keefe D baada ya kupewa huo mchongo kwenye gari alikuwa na huyo anko wake cousin Orlando, ambaye Orlando masaa kadhaa nyuma alikuwa ameshazinguana na nani? Na Tupac.
The part.
Sijui umesoma. Kwa hiyo unaambiwa mle kwenye gari Keefe D walikuwa hawa wanne. Kwa hiyo Keefe D kazi yake alihusika kwa sababu alikuwa ni kama bigi wao. Kwa hiyo ndo akatoa gani? Akachukua ile bastola akamwambia haya Orlando. Yaani akaitoa. Sasa Orlando kwa sababu alikuwa na ghadhabu naye, Orlando akamwambia uncle, give me that. Give me that Glock.
Want to show you.
Yeah man. Kwa unaambiwa kwa mujibu wa Keefe D ni kwamba Orlando ndo alichukua ile gun na akafanyaje? Akamuua mwana, akammiminia mwanetu.
Kama watupe.
Exact. So kilichotokea,
Sema mimi yani bwana, hizi stories za kifo cha Tupac ziko nyingi mpaka zinachanganya.
sikia sasa. Huo ni ushahidi ambao Keefe D aliusema mwaka 2008. Umenielewa? Baada ya hizi banga kwanza bwana yeye ndo umehusika na nini? Mwaka 2008 kwenye interview wakati anahojiwa. Si umenielewa? Sasa hiyo clip imekuja kuwekwa kwenye hii Sean Combs Reckoning, hii documentary ya Sean Combs, ambayo hiyo clip inasemekana kwamba P Diddy hata hiyo dola, kwa sababu aliuliwa Tupac, Suge Knight alipona.
Ah, hii documentary.
Kwa kitaalamu ilibidi hilo kundi la Southside Crip wapewe dola 500,000 kwa sababu tayari mmoja alikuwa amefanyaje?
Amedanja.
Amedanja. Sasa unaambiwa P Diddy hata dola 500,000 yenyewe hakufanyaje?
Hakuwa hapa.
Hakuitoa. Kwa kitaalamu kama wakawa na deni fulani hawakuwa poa. Sio, umenielewa? Na P Diddy akawakataa. Sasa baada ya kuwakataa mwaka 2008 ndio imekuja jamaa kakamatwa, Keefe D anakuja kuhojiwa na nini kakamatwa. Ikabidi ndio atoe hiyo statement kwamba huyu jamaa mbona atupa mchongo sisi, lakini hela yenyewe pia hakutoa. Lakini pia mimi sikuhusika, aliyehusika alikuwa ni Orlando, umenielewa? Na huyo Orlando yeye alikufa miaka kama miwili mbele, mwaka 98 naye alikufa pia. Orlando aliuliwa kwenye scenario fulani, inasemekana ni kwa kama wanarudisha vile mapigo kwa mwanae na Tupac.
Kwa sababu mimi naona watu wote ambao waliwahi kutamkwa wamehusika na kifo cha Tupac.
Yeah man.
Karibu wawili watatu hivyo, wengi nao pia wamedanja.
Kwa sababu hiyo unaambiwa Tupac Nesi alikuwa mtu wa kazi na ana wanae pia na nini, kwa ni kama watu walikuwa wanalipiza visasi. Sasa hiyo clip imekuja kutoka kwenye documentary ya mwaka 2025. Inabidi ukumbuke kwamba mwanetu Keefe D yeye alihukumiwa, sijui amekamatwa hiyo Septemba 29 mwaka 2023 kwa hayo tuhuma ya kwamba wewe umehusika kwenye mauaji ya nani? Ya Tupac.
Ya Tupac.
Japo Keefe D naye pia alisema kwamba mimi nachokumbuka nilitoa tu ile gari nikampa mtu, lakini mimi kama mimi sikufanyaje, sijaua.
Sijaua.
Lakini mwana ndio aliyetutuma, hata kama mwana fulani aliua, lakini ilikuwa ni ile wanasema murder for hire. Yaani mtu ameajiri mtu aende akamuue, kesi ambayo inamweka sasa hivi ndani Lil Durk.
Yale mambo bwana, au ulipewa order.
Ndio Lil Durk kinachomfanya awepo ndani sasa hivi, umeelewa?
Yeah.
Sasa taarifa zinazotoka zinazokuja ni kwamba kesi ya jamaa kwanza ilibidi isikilizwe June 3 mwaka 2024 ya Keefe D, ikapelekwa mbele baada ya kupata wanasheria wapya. Kwa hiyo wanasheria wapya wakapewa muda na mahakama ya kwenda kuhoji mashahidi ambao wanaamini watakuja kumsaidia mteja wao. Kwa hiyo ikapelekwa mbele mpaka Februari 9 2026 mwakani. Sasa story ambazo ziko sasa hivi unaambiwa 50 Cent inawezekana akawa amemsaidia Keefe D kwenye kesi yake ya Februari 9 ikawa ni rahisi kwa sababu kwenye hii Sean Combs documentary wamerudisha ule ushahidi wa Keefe D wa mwaka 2008 ambao alisema kwamba mimi aliyenituma alikuwa ni P Diddy na bado hajatoa nini huo mpunga wenyewe ambao alitakiwa kulipa.
Yeye apate details zote. Alipa mchongo ni huyu. Hela.
Lakini pia Keefe D aliandika kitabu, unajua, na kwenye kitabu chake aliongea kwamba ni P Diddy ndo ambaye alifanyeje, alitoa huo mchongo, sijui umenielewa.
Alitoa mchongo.
Kwa hiyo baadaye pia nakumbuka baadaye baada ya kukamatwa September 29, Keefe D alisema kwamba mimi sikupata kwenye hiyo gari. Alikuja kutoa mixed pia information, lakini kinachosemekana ni kwamba huu ushahidi ambao unaonekana kwenye documentary ya Sean Combs ambayo imeandaliwa na 50 Cent inawezekana ikaja kumsaidia Keefe D kwenye kesi yake ambayo itasikilizwa Februari 9 mwakani 2026, na ikaja kuonekana kwamba kweli P Diddy ndo alifanya hiyo oda, umenielewa, ya uuaji.
Alitoa mchongo wa mauaji.
Na kama kweli ikigundulika ni hivyo, na wakumbusha tena, Lil Durk sasa hivi yupo ndani. Kesi ambayo anahukumiwa nayo ni kwamba aliagiza watu wakamuue fulani. Kwa hiyo inaitwa haya murder for hire, something like that. Wanasheria wanaweza kujua vizuri, umenielewa.
Vifungo vya sheria.
Lakini kama ikigundulika ni kweli na wakienda kuprove kwamba Mnyamwezi alitumwa na huyu P Diddy, maana yake P Diddy inawezekana akawa na mchongo mwingine baada ya huu mchongo wake kuisha, kwa sababu hukumu tayari imeshatoka na inasemekana anatoka 2027, 2027 katikati pale na nini.
Isha.
Kwa hiyo inawezekana akatoka alafu
Tukaanza upya
au asitoke, kwa sababu hii kesi ya Keefe D inasikilizwa 26 mwakani, ambapo muda wa P Diddy wa kutoka utakuwa bado hujafika.
mwakani Februari.
Kwa hiyo inawezekana akiwa ndani, sijui sheria imekuwaje, akiwa ndani alafu wana akafungua kesi nyingine tena akiwa ndani, akimaliza ile hukumu anarudi hapa tena kuanza kujibu vitu vingine.
Wakaongeza jukwaaji.
So kitaalamu ni kwamba hii documentary ina mambo mengi sana, na sasa hivi 50 Cent anakutana na shots nyingi sana kutoka kwa mastaa mbalimbali ambao walikuwa wana, umenielewa, sijui Ja Rule pia anasema na yeye ataenda kumshtaki 50 Cent kwa kumdhalilisha, kwa sababu 50 Cent ameposti clip ambayo inamuonesha mlinzi wa zamani wa P Diddy ambaye alikuwa ni ndugu yake na Ja Rule.
Unamsikia Ja Rule. Yeah.
Anasema kwamba Ja Rule kuna kipindi alikuwa anaenda sana kwa Diddy na walikuwa wanaspendi muda mwingi sana chumbani Ja Rule na Diddy peke yao. Alafu kuna mwana alikuwa anataka kuingia mle ndani ambaye ni cousin. Okay, huyo mlinzi sio ndugu yake na Ja Rule, lakini cousin wa Ja Rule alikuja kwa P Diddy na akawa ana force kuingia chumbani kwa Diddy, ambako huko chumbani na P Diddy.
Yuko Ja Rule.
Sasa kwa mujibu wa yule bouncer wa P Diddy anakwambia alimzingua yule cousin wake na Ja Rule kwamba huwezi ukaingia huko wakati nimepewa order, hakuna mtu atakiwa kuingia.
Diddy. Kuingia watu wako kwenye party.
Sasa unaambiwa yule cousin wa Ja Rule alivyoleta fujo, yule si kipande likamchukua likamrusha huko. Kwa hiyo ile wakina Ja Rule na Diddy wakasikia. Sasa unaambiwa Ja Rule na Diddy walitoka faster na mataulo. Unajua zile kwamba vipi kuna nini? Ndio akasema kuna huyu jamaa alikuwa anataka kuingia huko ndani wakati haitakiwi kuingia. Nani huyo? Cousin wa Ja Rule. Unaambiwa Ja Rule akasema da kweli cousin hutakiwi kuingia humu. Lakini so issue. Kwa hiyo ni clip ambayo 50 Cent ameipost. Inamuonesha mmoja wa walinzi wa zamani wa Diddy akielezea. So Ja Rule anasema kwamba hiyo ni AI, sio kweli. Kwa hiyo kwa sababu amemdhalilisha ni defamation, naye ataenda kumfungulia nini?
Mashtaka.
Mashtaka ili aende sawa kama ambavyo yeye 50 Cent anamkandamiza Sean Combs P Diddy.
Diddy.
So noma,
Yani man, mimi nafikiri sometimes I say sema mambo ni mazito wakati mwingine ya utapasuka.
huwezi kuyabeba. Na 50 Cent anakwambia bado ana clip nyingine ambazo hajaziweka kwenye hiyo documentary, na ikifika time atazirelease. Na moja ya clip ni kwamba ana ushahidi wa kwamba P Diddy amezaa na aliyekuwa mpenzi wa Tupac kwa kipindi hicho, ana mtoto naye. Kwa hiyo unaweza ku connect dots hapo. Watu wanakwambia inawezekana ndio maana P Diddy akaagiza watu wakamuue Tupac kwa sababu walikuwa na interest na mpenzi wa Tupac.
Na mpenzi wake.
Hasa hao ni majibu ambayo mimi na wewe hatuna.
Lakini kuna watu wengine wana connect kwamba labda maybe lile beef la Bad Boys na Death Row kwa maana ya Tupac na Notorious, na Notorious anasimamiwa na Diddy.
Hawakuwa sawa. Yeah. Sasa unaambiwa sasa, unaambiwa P Diddy alikuwa hapendi mtu akae juu yake, na yeye alikuwa anamsimamia B.I.G.
Tupac yuko juu.
Baada ya kumdondosha Tupac, maana yake sasa ushindi ukabaki kwao. Ila again unaambiwa P Diddy akaona mbona kama B.I.G.
Diddy
sasa unakuwa mkubwa sasa kuliko mimi, kwa sababu ana hiyo
unaanza kunizidi.
You must be killed.
Ya kutokupenda mtu kuwa juu yake, kwa story ambazo utakutana nazo kwenye documentary inaonekana kwamba ni Diddy pia ndo aliye engineer mauaji ya B.I.G.
Ndio itaanza mchongo.
Kwa nini? Hao ndo walikuwa watu wawili wanao run industry, Tupac na B.I.G. Kwa hiyo yeye kama mtu kati ana shine vipi ikiwa hawa watu ndo wana shine na wanafanya vizuri? Kwa hiyo ilikuwa lazima ampunguze Tupac ili ionekane kwamba B.I.G. kwa sababu ana beef naye ndio kampunguza.
Ameuzika.
Kwa hiyo baadaye kwa sababu watu wanaamini B.I.G. kampunguza Pac, ikaona kwamba naweza nikampunguza B.I.G.
Bana, tulikuwepo DJ Diomi.
ili ionekane ni watu wa Pac
Shukran sana.
Crown Media.
wamempunguza.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.